Amena. Tumezungumzia mengi. Tumeona jinsi gani kuna watu wameitwa na tamaa zao. Tumeona jinsi gani kuna watu wameitwa na rafiki zao. Na tumeona pia kwamba kuna watu wameitwa na Mungu muumba wa mbingu na dunia ambaye tunamtumikia. Sasa kuna hali zinazoonyesha kwamba huyu mtu kweli ameitwa na Mungu. Na shule hii ambayo tuko humo ndani inakusaidia mpendwa kujigundua, kujua je, nimeitwa na nani na mwisho yangu ni gani? Amena. Kwa hiyo acha tusome Biblia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, First Timothy, Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini kama mtu asipochunga walio wake, na zaidi kwanza wa nyumba yake mwenyewe, amekataa imani, na yeye ni mubaya kuliko asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Aseme kama mtu anashindwa kuchunga walio wake, na zaidi sana wa familia yake, wa jamaa yake, ati anaikana imani. Na isitoshe, sio tu kwamba anaikana imani, lakini yu zaidi ya mpagani. Bwana tusaidie. Kumbe hali ya saba, ya nane, hali ya nane inayokukamilisha wewe mtumishi wa Mungu ni roho ya kusaidia walio wako, roho ya kusaidia familia yako, roho ya kutengeneza jamaa yako, roho ya kujali walio wako. Watumishi wengi wanaonekana wazuri nje ya kanisa, lakini ndani ya kanisa, amin, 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 nje ya jamaa wanaonekana wazuri kwa makanisa, wanaonekana wazuri mu area, mu makartier, unaonekana wa bien, a very good man, a handsome pastor, an anointing man, I don't know, anointed man, full of anointing, wanakusema vizuri, lakini nyumbani kwako lion, nyumbani kwako chui. Unapozungumza na kucheka na watu wa nje ya familia yako, unacheka mpaka meno inaonekana ha, ha, ha. Lakini ukiwa nyumbani kwako, in your own house, in your own home, wewe na mke wako, mke wako hajui hata jino yako hii, jino ya ini hapa, ukicheka unakuwa kama panya. Unafikiri ndio uko serious. Bwana tusaidie sana. Niko ninasema maneno ya Mungu yanasema kama mtu anashindwa kutake care ya wanamemba wa familia yake, anakuwa zaidi ya mpagani. Kumbe mtumishi wa Mungu, wewe ambaye uko mchungaji, lakini unashindwa kusaidia wazazi wako, hujaitwa na Mungu. Haiko mimi ndio mimi nasema. Wewe ambaye uko mhubiri kila siku upako barabarani, Yesu anakupenda, Bwana asifiwe, lakini wazazi yako wiko mpori, in the village far away, mvura inawapiga pale wanarowana blanket. Wewe unasema uko unasaidia mayatima, ati unasaidia wajane, baba yako na mama yako biko wanakufa na baridi mpori mu village. Chakula huko unapatia watu mumuji, unaonekana kabisa una magari, unapendeza. Kupendeza yako ni ya bure, sababu chanjo ya baraka yako ya kwanza ni yule mzazi mwenye unashindwa kutekea yake. Huruma na ole sana kwa wale ambao wanakuwa pia wangali na wazazi wote. Uko na wazazi wako wawili au uko na mzazi wako mmoja, lakini unashindwa kumsikiliza. Huenda labda sababu na udhaifu fulani, awe na udhaifu wowote ule, baba anabaki baba, awe mfupi, awe mweusi, hajasoma, amesoma, awe na tabia fulani ambayo inaweza kumfanya ukamwona mtu mbaya, lakini anabaki mama, anabaki baba, anastahili heshima yake. Biblia haiseme utatake care wala utajali Watu ambao wana tabia fulani katika jamaa yako. Wewe kazi yako ni kutenda mema na kujali familia yako yote. Hautajali huyu ni mchawi, huyu ni malaya, huyu alikuwaka mwizi. Biblia haiseme hivyo. Usijipatie sababu. Hakuna sababu. Tunaitwa kama watumishi wa Mungu kujali familia zetu. Watoto wako, mabinti zako wanasumbuka, wanahangaika, lakini unajifanya mchungaji mzuri sana kwa mabinti ya wengine. Uko mhubiri mzuri sana kwa mabinti wa wengine, lakini mabinti zako malaya wakubwa. Unajifanya muombaji mkubwa sana, muombaji yani, na ukianza ombea mabinti ya wengine unajazwa ya kale wabosha shaka baba, mate natoka machozi natoka. Huko unaombea mabinti ya wengine sababu watakupatia sadaka, lakini sababu watoto yako hawezi kukupatia sadaka, hauna hata muda ya kuwaombea. Mama mjakazi, hauna muda ya kuombea mume wako sababu mume hana cha kukupatia. Hauna muda ya kuombea mke wako. Wewe mchungaji, unakuta mchungaji anapanda mlimani, anashuka mlimani, hana hata dakika moja ya kukiri jina ya mke wake. Huruma sana. Bwana tusaidie sana. Wengi tunafanya masadaka za kutuma sijui kwa mainchi tofauti, unatuma sadaka Burundi, unatuma sadaka Uganda, unatuma sadaka kwa village, lakini je, familia yako? Nilikuwa nazungumza na watu juzi ndani ya kikundi ya Agape Leadership Group. Unajua kuna hao watu mascammers, wezi ambao wanakuja, anakutumia barua, anakuambia mimi nina pesa, ninataka nikusaidie wewe na familia yako. Nikauliza watu, huyu mtu ambaye anataka kupatia wewe milioni ya dollars, kwanza anakuambia unitumie dola 300 ili nikufungulie akaunti nitakayotia hapo pesa ndani. Huruma sana. Pili, jiulize kama huyu mtu kwao hakuna wanaohitaji hivyo vitu. Ni kusema nini? Kabla ya wewe kufunga mzigo ya mavazi, utume kwa watu wa nje, usaidie watu walio Rwanda, walio Kongo, walio Ethiopia, walio Rwanda. Anza kwanza na kufikiria familia yako. Si vibaya kusaidia watu wa nje, lakini fikiria kwanza familia yako, jali kwanza familia yako. Mtumishi Mkristo ambaye hajali familia yake, hajali ndugu zake, uko mwombaji, lakini hauna muda ya kuombea ndugu yako, sababu ndugu hawana cha kukupatia. Natia alama ya uliza juu ya utumishi wako. Unahubiri, mhubiri mzuri, lakini hauna muda ya kumhubiri mume wako, hauna muda ya kumhubiri mke wako. Ukijikuta Biblia inakuwaka kila siku mikono. Kuna watu wamepewa karama, anaamka yuko na Biblia, analala yuko na Biblia, anashinda yuko na Biblia, lakini Biblia hiyo anaweza tu kuhubiri watu wa nje. Hakuna siku umechukua muda ya kufunza hata watoto wako. Natia alama ya ulizo juu ya huduma hiyo. Kwa hiyo hali ya tulisema ya 8 inayomkamilisha mtu Mkristo, mtu aliyeitwa na Mungu, hali ya 8 ni roho ya kujali walio wako, roho ya kujali familia yako. Jali wazazi wako, jali watoto wako, jali mme wako, jali mke wako, jali wa ndugu zako, wakubwa na wadogo zako. Before you go, kabla hujaenda nje, fikiria kwanza familia yako, sababu unaweza kujidanganya na kusema wale sio wa imani yangu. Biblia haiseme ujali familia yako mpaka wenye kuwa wa imani yako. Biblia haijasema hivyo. Biblia haijasema ujali kwanza wale wa jamaa yako ambao mko nao imani moja. Nataka nikosoe kitu hapa. Hata kama ndugu yako ni wa dini nyingine, hata Ndugu yako ana imani ingine, wewe fanya iliyo mapenzi ya Mungu na maneno ya Mungu. Kwanza ni kuwajali, kingine kyote kitaenda kinakuja polepole. Usiishi dhambi, usishindwe kufanya kile unaitwa kufanya sababu ya wewe kujipatia sheria eti hatuna imani nao, wale sio wa ndugu zetu, wale sio wa ndugu za Hapa wanahakikisha Biblia inakamilisha wa ndugu zako na hasa zaidi wa jamaa yako. Ndiyo priority inaweza kuja ukasema ndugu yangu na jamaa yangu ni yule tunaamini naye pamoja, nayo pia inamaanisha jamaa ya mtu, lakini priority ule ulizaliwa naye, kaka yako, dada yako, ndugu yako, uko na mali, watoto wa dada yako wanafukuzwa shuleni, mdogo wako anafukuzwa kazini, ukifariki nani atakamata sanduku yako? Wengi uko ndio unakunywa nao pombe, wengi uko ndio unaharibisha yako pesa, ambao ukipatwa tu na shida wanakusahau lote. Ndio maana naonaka ujinga sana nikiona watu ambao hawajui thamani ya undugu, watu wanaouzishana. Unauzisha ndugu yako, unamsema ndugu yako vibaya. Hakuna mtu anaweza kusaidia sawa ndugu yako. Biblia ndio inasema kwanza tuwajali wa ndugu zetu. Na kuwaka na kitu unazoea kuambia watumishi wa Mungu, hey, una ukabila, ni ukabila, ni ukabila. Acha nikuachie hii neno sababu ni shule ya watumishi wa Mungu, right? Yesu Kristo alikuwa anatembea na nani na nani na nani? Andrea, Yakobo, Yohana. Rudia sasa ujiulize, Andrea na Yesu Kristo kama hawakukuwa wandugu. Kwenda tena ujifunze Yakobo na Yesu Kristo kama hawakukuwa wandugu. Huduma inaendekaka pia vizuri wakati unatembea na wandugu, sababu ndugu yako anakujua, ndugu yako anaweza kukuvumilia, ndugu yako. Wengi tunatembea tunaandishi nabii hana heshima kwao. Udhaifu hiyo. Kuna nafasi nabii hana heshima kwao inatumika, lakini tunaitwa kutembea sawa na yule ambaye anaitwa Master Yesu Kristo, kiongozi mzuri, yule ambaye tunapashwa kumfanana. Alitembea je? Aliishi nao je? Na katika kupenda walio wetu haimaanishi ya kwamba utaachililia mwili au sababu unapenda walio wako ndio itakuwa kila kenye unapata ni kuwapatia wao, au kujali watu wako au kujali familia yako haimaanishi tu kuwapatia pesa. Unaweza kujali familia yako kupitia tu kuwafunza. Wewe ambaye unakuwa mtumishi wa Mungu, kawaida unaona mbali, unakuwa na neema, unakuwa na an exceptional dose of grace ambayo inaweza kukuruhusu ku oversee. Unaona nafasi wengine hawawezi kuona. Chukua tu muda ya kuwafunza, chukua muda ya kuonyesha hiki ni kibaya, chukua muda ya kuonyesha hiki ni kizuri, chukua muda ya kuwaonyesha secret of success, chukua muda ya kuwaombea, chukua muda ya kuchangia nao, chukua muda ya kuwatia moyo. Yaani kushiriki familia haimaanishi mpaka utoe pesa pesa. Jali familia yako na utakuwa unampendeza Mungu. Nimalizie hii hali ya 8 ya mtumishi wa Mungu. Hali ya 8 ni mtu mwenye kujua kujali walio wake na zaidi sana familia yake. Usinionyeshe mimi upendo unashindwa kuonyesha wa ndugu zako. Ukinionyesha mimi upendo usioonyesha ndugu zako ni ujinga. Bwana tusamee, ni ujinga. Jali baba yako. Mimi najali baba yangu. Mama yangu ametangulia, Bwana amlaze pema, lakini ningependelea akuwe, ningependelea awe, ningependelea niambie anataka akule nini. Sasa wewe uko na wazazi wako wote wawili, lakini unawaachililia. Kwa hiyo Mungu atupatie roho ya kupenda walio wetu, ya kupenda jamaa zetu kwa jina la Yesu Kristo. Jisikia huru kusambaza video hii ili wengine nao wapate kuifaidikia. Na kama huja subscribe kwa channel yetu Bishop Dr. James Bamwesa, feel free please, karibu subscribe, alafu tumia wengine ili usiwe unapoteza video ambazo zitafuatia. Mungu akubariki zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana alibariki neno lake, Bwana anibariki na kubariki. Amen.